Wakawa wanasogeleana taratibu. Olivia akafumba macho na kupeleka lips kwa Liam na kuanza kunyonyana. Movie inaanza. Mrembo Olivia anaingia kwenye jumba moja la kifahari, na hii ni baada ya Chief Vincent kufariki dunia na kuacha wosia na masharti ya urithi wa familia yake kwa njia ya video. Mwanasheria anaanza kwa kuzungumza, ladies and gentlemen, wote tunajua tumekusanyika hapa kwa sababu ya matakwa ya Chief Vincent. Sasa kabla ya kufariki aliomba kutazama hii video aliyejirekodi mwenyewe. Nahitaji kila mmoja wenu kuwa makini na kuitazama hii video. Mwanasheria akachukua remote na kuplay video. Kama unaangalia hii video, namaanisha nimemaliza mwendo na sasa nipo dunia nyingine. Ninatumai kila mmoja yupo hapa. Chifu akasema mke wangu kipenzi, pia akamtaja mwanangu Liam, kisha akamtaja Friday mlinzi wangu wa getini, pia akamtaja Kemi mfanyakazi wangu wa nyumbani, lakini pia kuna mtu nategemea atakuwepo hapa, akamtaja Olivia. Olivia, kama upo hapa, angalia hii video, napenda kukushukuru kwa msaada wako mkubwa. Mama akawamtazama kwa hasira Olivia kwa kuweza kunihudumia na kunijali katika siku zangu za mwisho, na uhakika ninachokitaka kitaheshimiwa na kutekelezwa. Nimeweka masharti na ni lazima yatekelezwe. Kabla sijagawa mali zangu kwenu, naamuru Olivia aliyekuwa na mimi katika hali yangu mbaya niliyokuwa nayo, ukae nyumbani na familia yangu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Nataka Olivia kuheshimiwa na kujaliwa bila kusumbuliwa kwa namna yoyote ile. Kama haya masharti yasipotekelezwa, vitu vyangu vyote ambavyo ni mali yangu, nyumba na viwanja, pesa na kila kitu vitakwenda kwa watu wasiojiweza. Lingine la kuongezea, hakuna mtu yoyote, narudia, hakuna mtu yoyote atakayepatiwa mali zangu mpaka pale masharti yangu yatapokuwa yametekelezwa. Kisha akawashukuru kwa kumalizia. Na hayo ndio maneno ya chifu. Mwanasheria wake nipo hapa kuhakikisha anatekelezwa. Mke wa chifu akamwambia, mwanasheria, hii sio kawaida na inaibisha hii familia. Inawezekanaje mali zake ziende kwa watu wasiohusika naye kwenye hii familia? Kwa hiyo baba alikuwa na kimada. Mwanasheria akamwambia, mada, haya ni maagizo ya chifu. Kwa upande wangu, labda alimuona Olivia ni mtu mwenye utu na tabia nzuri alizovutiwa nazo, na hii inakumbusha kanuni zake alizokuwa akijiwekea. Pia huu sio urithi, ni kuheshimu mtazamo wa chifu. Haya ni masharti ya kipumbavu, nitayapinga mbele ya mahakama. Madam, una uhuru wa kufungua jalada mahakamani ukitaka, lakini nakuhakikishia haya maamuzi yatabaki vile vile kama alivyotaka chifu. Kingine nakwambia, matumizi ya kila mwezi mtakuwa mnaingiziwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, na mishahara ya wafanyakazi italipwa kama kawaida. Pia uwepo wa Olivia hapa kwa mwaka mzima ni lazima, na kama haitokuwa hivyo pesa zote zitasitishwa kwa amri ya mahakama. Na je, kama nikikataa masharti? Kulingana na maelezo ya sheria, mali za mume wako hazitoguswa wala kugawanywa, na mali zote zitapelekwa zilipoelekezwa kisheria. Samahani mwanasheria, mimi sipo hapa kuleta matatizo yoyote, ila nahitaji kutimiza matakwa ya chifu tu na kuheshimu matakwa yake. Mwanasheria akawashukuru wote kwa kuweza kumsikiliza na kutaka maamuzi ya chifu yaheshimiwe. Baada ya chifu na Olivia kuondoka, Laimu akamuuliza mama yake, inawezekanaje juu ya hili nililosikia? Kwa mara ya kwanza namjua kimada wa mzee, na inawezekanaje huyu Olivia akawa na baba siku ya mwisho wa maisha yake? Mama, wewe ulikuwa wapi? Usijaribu tena kuniuliza hilo swali, hilo sio jambo la msingi tunalopaswa kujadili. Inawezekanaje mama? Inawezekanaje? Kama watu wa familia wangekuwepo siku zake za mwisho hospitalini, hili lisingejitokeza. Yule ni nyoka mdogo. Baba hajawahi kukuamini kutenda haki. Alijua usingeweza kutenda haki. Alijua usingeweza kumruhusu Olivia kuishi kwenye hii nyumba. Alijua. Acha kumtetea. Yule msichana alimweka babako kwenye chupa alipompata, na sasa anataka kuja na kula kwenye meza yetu, na pia aishi kama mke mdogo. Mama, jua Olivia asipoishi kwenye hii nyumba, pesa zote zitazuiliwa, na sote tunajua bila hizo pesa hatuwezi kusurvive kwenye hii nyumba. Tuna wafanyakazi, una watu wasiojiweza unaowasaidia, na maisha yako ya anasa. Baba amefanya vizuri kulifanya hili, nimesema tu. Kisha Laimu akaondoka zake. Baada ya siku kadhaa, madamu akampigia mwanasheria Ojo, naomba nitumie milioni 5 kwenye akaunti yangu binafsi.
Samahani sana madam, estate account kisheria inamilikiwa na hayati chifu, kwa hiyo pesa yoyote hairuhusiwi kutoka mpaka masharti yake yatekelezwe.
Naomba usinichezee mchezo mwanasheria, mimi ni mke wake na sihitaji ruhusa za kutumia pesa za mume wangu. Mwanasheria akamwambia
hakuna benki iliyoruhusiwa kutuma pesa popote.
Akamuuliza, ina maana siwezi kupata pesa yoyote mpaka yule nyoka niishi naye?
Akamjibu ndiyo madam.
Ikabidi madam akubali tu kuishi na nyoka kwenye nyumba yake. Baadaye wapo mezani wanakula, Liam mwanaye akauliza, yuko wapi Olivia? Mfanyakazi akamwambia yupo kwenye chumba cha wageni, hayuko tayari kwa ajili ya chakula cha jioni kwa sasa. Okay, basi nenda. Akamwambia aje. Hapana, mama akamwambia hajaalikwa. Liam akashangaa, nadhani umenisikia. Kama yule msichana atakula basi anatakiwa ale peke yake. Kwa nini unafanya hivi? Unajua yupo kwenye nyumba kwa sababu yako. Siwezi nikakosewa heshima kwenye nyumba yangu. Yule msichana yule ni nyoka, hawezi kukaa kwenye meza yangu kama familia. Lakini mama hajafanya chochote.
Ni baba ndiye aliyemwandika kwenye matakwa yake. Mama akamwambia alinisaliti, kwa hiyo ulitaka sasa nitabasamu na nichukue wajibu wa mama eti kuwa kwenye upande wake wa amani. Kumbuka hajakuomba chochote, lakini wewe ndio unafanya hii nyumba ionekane jehanamu. Unasemaje? Ngozi, hebu nenda na mletee chakula chake. Liam akanyanyuka na kwenda kumuita. Mama akamwonyeshea ishara mfanyakazi, mletee. Olivia ipo kitandani amekaa, akasikia hodi na gongo, akamwambia karibu. Liam akaingia, Olivia akamsalimia, good evening. Liam akamsogelea na kumuuliza, mbona hujatoka kwa ajili ya kupata chakula? Akamwambia sina uhakika kama naruhusiwa kujumuika. Akamwambia uhitaji ruhusa ya mtu yoyote kwa ajili ya kula chakula, ili mradi upo kwenye nyumba, wewe ni sehemu ya familia, umenielewa? Naomba nifuate. Ndipo Olivia akatoka kitandani kwa ajili ya kujumuika pamoja kwenye chakula. Olivia akamwambia tangulia, unataka nitangulie? Ikabidi Olivia atangulie tu. Walipofika mezani, Liam akamsogezea kiti na kumkaribisha. Olivia akawa na uoga maana hajui kitachoendelea. Baada ya kukaa akamsalimia, good evening madam. Madam hakujibu chochote na kuendelea kula. Liam alipokaa akachukua ndizi. Mama akampiga jicho kuonyesha kakasirika kumleta Olivia mezani. Olivia anafungua sahani, anakutana na ujumbe umeandikwa gold digger, yani malaya. Mama akawa anatabasamu huku akimpiga jicho. Olivia anashangaa kwa nini wanamfanyia hivyo. Liam alipoiona sahani ya Olivia akashangaa. Baadaye mama yuko chumbani, mfanyakazi akaja na kumwambia, nimemwona Liam akichukua sahani na kumwekea chakula Olivia na kumpelekea. Anaonekana anaenda kumpa Olivia. Amefanya hivyo? Madam, nakwambia kitu nilichokiona, siwezi kukudanganya. Nimemwona kwa macho yangu mawili na pia kwa Mungu. Madam akamwita mhudumu na kumnong'oneza sikioni. Mfanyakazi akafurahi baada ya kuambiwa siri, hata sisi watazamaji tusiisikie, kisha akaondoka zake. Usiku Olivia akalala kitandani, mfanyakazi akapanda na ngazi juu ya dirisha na kumwagia maji kwenye mpira kitandani. Olivia akawa na hema juu juu, haelewi kinachoendelea. Mfanyakazi akashuka kwenye ngazi haraka haraka, kisha akavuta mpira juu ili Olivia asijue maji yametoka wapi na kukimbia haraka haraka ili asionwe. Olivia ananyanyuka kitandani na kuangalia dirishani, hakuna mtu, na kuamua kufunga dirisha. Akarudi kitandani akiwa na hema juu juu. Liam akamuuliza mama yake, yule msichana aliyekuwa anamuuguza dadi katika siku zake za mwisho, wewe ulikuwa wapi? Na kuuliza mama. Mama hakujibu chochote. Akaulizwa tena, kwa nini haukuwa miongoni mwa watu waliomuuguza katika siku zake za mwisho? Akamuuliza, kwa nini yule Olivia alikuwepo? Je, mligombana? Je, ulimwacha dadi? Hakuwa na jibu. Je, alikwambia uondoke? Akamwambia, hizi ndio taarifa ninazohitaji kuzijua kutoka kwako, naomba unijibu, usijaribu kuniuliza hilo swali. Liam akakaa vizuri, kisha akamwambia Liam, yule msichana alikuwa anamwendesha baba yako, alibadili akili ya baba yako wakati anaumwa, lakini wewe unafikiria ni mtu mwema. Akamwambia, au umekuwa kipofu kama alivyomfanya baba yako? Liam akamjibu, huenda kuwa kipofu, huenda kuna kitu alikiona kutoka kwako ambacho hajakiona kutoka kwake. Akamwambia mama yake, kiukweli kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu unanificha, kwa maana hujasema lolote mpaka sasa. Mama akamwambia, kuwa makini mwanangu, wewe utabaki kuwa mwanangu tu, na sitokubali mwanangu kuiharibu hii familia kwa kuamua kumtetea huyo mwanamke mzandiki. Akanyanyuka mama na kuondoka zake. Huku kwa Getmani, mfanyakazi Ngozi anamuuliza Getmani, hivi umetambua kwamba inaonekana tunapigana vita ya tatu ya dunia, na hii tangu huyo Olivia alivyokuja, yani mapigano kila sehemu. Getmani akamwambia, nilichotambua ni kwamba tangu bosi wetu afariki hii nyumba imeharibiwa, sijatambua kitu kingine chochote zaidi ya hiko. Hapana, hii haimuhusu bosi wetu. Unajua bosi hakuwa mtu wa kuongea sana wakati yuko hai. Ni huyu msichana Olivia aliyokuja hivi sasa, amekuja na tangu amekuja ameleta matatizo. Kwa maana hiyo hautambui nani yuko nyuma ya haya matatizo. Kila kitu kinaonyesha wazi ukimtazama. Mimi nimeona. Getmani akala kalanga kisha akamwambia, subiri kwanza, jinsi unavyoongea na unamtaja kuwa Olivia ndio chanzo cha matatizo, lakini tangu alipoingia humu ndani hajasema lolote. Kitu pekee alichosema ni habari za mchana na kuendelea na mambo yake, ila wewe umekuwa ukimsema vibaya kwa sababu ni malaya. Akamwambia pia yule ni muuaji wa kimya kimya, kama atakuuma na sumu yake ya upole pale itapokuingia vizuri hutoweza kutambua kama yeye anahusika. Yeye ndio sababu ya matatizo yote yanayoendelea hapa. Lakini swali langu ni hili, kwa nini unafikiri anaweza kuwa ni tatizo na sio boss chifu? Kwa yeye kuamua kutumia yale masharti aliyoyataka, kwa nini na nini kilitokea? Kwani mimi najua. Kwa sasa madamu wetu anatakiwa kumsikiliza yule msichana mdogo. Unaweza amini madamu wetu kila kitu kwa sasa wanafanana. Ili jambo limeharibu kila kitu cha madam, imepelekea kushuka level na kuwa kama yule msichana Olivia. Kwa namna hiyo nitafanya lolote kwa kuwa ninaishi hapa, mimi nitakuwa adui yake mkubwa. Yaani wewe unafanana na kazi yako. Hivi umeiona hiyo sura yako? Kiukweli unaonekana kama adui kuu. Yaani na wasiwasi hata na maisha yangu. Kwa hiyo unanitukana Friday. Mimi nazungumzia vitu vya msingi, wewe unazungumzia vitu vingine tofauti. Sikiliza, kitu kinachonitia hasira hasa, Mr. Liam anampatia chakula. Unaona sasa shida yangu na wewe? Nimeshakuona juu ya hili jambo. Ujue yule yupo hapa kwa ajili ya pesa za chifu tu. Kama yupo hapa kwa ajili ya pesa za chifu, kwa nini yuko hapa? Je, ni mapenzi? Hebu jiangalie unavyoongea. Eti amekuja kwa ajili ya pesa za chifu. Madamu yeye yupo kwa ajili ya nini? Yeye mwenyewe ni iron digger. Tangu ulivyosema Olivia ni malaya, basi madamu yeye ndio kiboko. Je, wewe unafikiri madamu ameolewa kwa ajili ya mapenzi? Madamu pia yupo kwa ajili ya kuchuma pesa. Huu ni mgodi wa dhahabu. We usijaribu kumwita tena hivyo madam. Kwa nini unamtukana madamu wakati mimi nipo? Madamu amejuana na bosi wetu kitambo, walikuwa wote Moja. Kitu nilichonoti kwenye hili jambo, kuna kitu hakiko sawa. Shida yako wewe ufikirie, mimi nafikiria mshahara wangu. Mimi sijui kama wewe unafikiria juu ya mshahara wako. Kwa upande wangu mimi sijali chochote kinachoendelea hapa. Mimi ninachojali ni mshahara wangu na kupiga saluti tu. Mambo mengine mimi hayanihusu. Kesho asubuhi Olivia anaanika nguo zake kwenye kamba, mara akashangaa zinaanguka. Kumbe madam alikata kamba. Akawa anatabasamu na kumwambia, "Oh, vipi na kustajabisha eh? We malaya unaanika nguo zako kwenye jua tena bila kuomba ruhusa." Ma, sikumuona mtu yoyote hapa na sikutaka kumsumbua mtu yoyote. Tayari unasumbua kwa wewe kupumua tu. Kumbe Liam alikuwa nyuma yake. Alipogeuka akamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Huyo hajakaribishwa hapa, ni mgeni wa baba huyo. Mgeni hataki kufanyiwa hivyo. Usinifundishe jinsi ya kuishi na yoyote kwenye nyumba yangu, sawa? Hebu nipishe huko. Baada ya mamake kuondoka, Liam akamwambia, naomba nikusaidie. Akawa anamsaidia kuokota nguo zake, akamwangalia na kumwambia asante. Liam akawa anamwangalia Olivia na kumwonea huruma. Baadaye usiku, Olivia taratibu akaingia kwenye chumba kimojawapo. Mule ndani akawa anakishangaa, akawa anaangalia kila sehemu kwa jinsi ilivyokuwa nzuri. Kisha akaenda kwenye meza mojawapo na kukaa. Kumbe mezani kulikuwa na vitabu, akawa anaviangalia bila kujua upande wa pili alikuwepo Liam. Liam akakohoa akashtuka, akamwambia samahani kwa kuingia sehemu yako. Liam akamwambia usijali, sio sehemu yangu, ni sehemu ya baba yangu. Ujue nini, hii ndio ilikuwa sehemu pendwa kwenye nyumba yake, lakini pia ni sehemu pekee ambayo ina utulivu kweli, na nilihitaji sehemu tulivu. Kwa hiyo unasoma? Ndiyo, wakati maisha yanapokuwa yana mambo mengi huwa nasoma. Sikiliza, samahani kwa yote yaliyotokea hapo awali. Najua mama yako anaweza kuwa mkali sana, haina haja ya kumwombea msamaha mama yako. Ukweli ni kwamba siko hapa kwa ajili nipendwe. Akamwambia nipo hapa kwa ajili ya matakwa ya baba yako. Akamwambia sijawahi kukujua kabla, ila kwa mara ya kwanza niliposikia jina lako nilijua utakuwa tofauti. Tofauti kivipi? Wa kujikweza, mwongeaji, mkali, lakini uko tofauti na nilivyodhani. Nafikiri sina tabia hiyo ya kuwa mtu mwingine. Akamwangalia Liam kisha akamwambia, kwa nini unaendelea kunitetea kwa mama yako? Kwa sababu ni mgeni wa baba yangu. Akamwambia asante na kumwacha Olivia akisoma na kumtakia usiku mwema. Olivia akaendelea kusoma vitabu. Asubuhi Olivia ipo sebuleni anasoma kitabu, Beki Tatu Ngozi na madam wakachukua chandarua na kumfunika na kumwambia, unatakiwa utulie sehemu moja we malaya. Olivia akawa anapiga kelele tu, wakawa wanaendelea kumfungafunga tu, sijui anataka kumfanya nini huyu. Bahati nzuri akatokea Liam. Liam akamwambia mamake, mama, hebu acha huo upuzi, kitu gani kinaendelea hapa? Olivia alipotoka kwenye neti, madamu akamwambia, nafikiri hapo unajisikia vizuri. Mama samahani, mimi sijaja hapa kupambana. Hapana, umekuja kuchukua kama wadanganyi wote wanavyofanya. Wewe umemweka mwanaume wangu kwenye chupa, alafu unaweka wazi mapaja yako kumuua mwanaume na umefanikiwa kuorozeshwa. Lazima uwe na furaha, si ndio? Alikuwa mume wangu. Sasa nawe unafikiria nafasi ya kuwepo kwenye hii nyumba kwa sababu umeorozeshwa kwenye matakwa yake. Mama, hebu kuwa mpole, nitamuua huyo malaya. Hebu ache, niache nini? Inatosha. Unatakiwa kusikia watu wanachosema kuhusu wewe kwa jinsi unavyomtetea wala baba yako. Huyu sio malaya, huyo ni malaya tu. Jamani, hebu acha kulumbana kwa ajili yangu na kuomba, hujafanya chochote, nitaondoka. Mama, hebu acha kufanya unachofanya, naomba niruhusu nimuue huyu malaya. Mama akawa mkali, ikabidi Liam amzuie, maana mama yake ana hasira, anatamani kumuua Olivia. Olivia akawa chumbani kwake amejilaza. Liam akagonga mlango na kumwambia ni mimi. Liam ikabidi aingie mpaka chumbani, akamkuta Olivia akajilaza kitandani na kuamua kumfuata. Alipokaa kitandani akamwambia samahani, acha kuomba msamaha. Alikuwa amechanganyikiwa na amevunja makubaliano yote leo, na kesho atavunja pia makubaliano, na kesho kutwa pia. Unavyonitetea inamfanya nichukie zaidi. Mwache tu achukie, ustahili kutendewa hivi. Yule ni mama yako, utajenga uadui na mama yako sababu yangu. Tayari amechukua njia yake alivyoamua kukutendea hivi, kukufanya kama sio binadamu. Nini kitatokea baada ya hili kuisha? Namaanisha baada ya mwaka mmoja. Akamwambia sijakuelewa. Akakosa jibu la kumwambia, kisha akamwambia sijui nini kitachotokea, ninachojua ni kukuona wewe. Sitaki. Sio kwamba nasema ili ujisikie na amani, nasema hivi kwa sababu unastahili kutendewa hivi, tena kama binadamu wengine. Wewe ndio ulikuwa na baba katika siku za mwisho za uhai wake, pale ambapo hapakuwa na mtu mwingine. Hapo ndipo napata picha, na sasa naelewa kwa nini alikuamini. Naomba usifanye hili kuwa gumu kuliko uhalisia. Liam akakaa vizuri na kumwambia kama utahitaji chochote kile usisite kuniambia. Olivia akamwangalia bila kumjibu chochote. Usiku Olivia anaoga, yupo na mapovu mpaka usoni, mara maji yakakatika. Akawa anagusa juu ya bomba ili maji yatoke, akagusa pia kwenye koki, labda limejifunga, bado yakawa yatoke. Kumbe Beki Tatu Ngozi alienda kufunga maji yasitoke, akawa ananyata ili asionekane. Olivia ikabidi ashuke chini ili kujua tatizo ni nini. Mara na umeme ukakatwa, akawa haoni, akawa anapiga kelele za uoga. Liam akauliza kuna nini? Nilikuwa naoga, mara ghafla maji yakakatika, mara umeme ukarudi. Liam akawa anamuogopa kumwangalia mke mdogo wa baba yake, ikabidi amwambie nifuate huku, una hakika nitapata maji? Ndiyo, twende. Akampeleka mpaka chumbani kwake na kumwambia pale mwisho ndo kuna bafu, we nenda, taulo lipo huko na sabuni ipo huko. Akawa anaogopa kumwangalia mama yake mdogo. Olivia alipotoka bafuni, Liam pia akawa anaogopa kumwangalia mama yake mdogo. Akamwambia nimepata ili hood, nadhani uto mind. Ndipo Liam akageuka na kumwambia hapana, naenda kubadilisha na nitakurudishia muda sio
Mrefu. Akamwambia haina shida na kumwita Olivia. Olivia akamsogelea na kumwambia nakusikiliza. Akamwambia basi haina shida, unaweza kwenda tu. Olivia akamwambia nashukuru kwa msaada wako, usijali Olivia. Akaondoka. Huku Liam anaonekana kama kaingia na matamanio kwa mamake mdogo. Asubuhi beki tatu akamfuata madam na kumsalimia, good morning madam. Nzuri, nini tena asubuhi asubuhi? Nimekuletea habari mpya, unapaswa kuniamini, unajua sijagi bila taarifa yoyote. Haya, sogea karibu. Akasogea karibu na kumwambia habari yenyewe, maana itakufanya ufurahi. Ni kuhusiana na Olivia. Vipi, amekufa? Kama kisingetokea kile, Olivia angekufa usiku wa jana. Hebu nenda kwenye pointi bwana. Nilimwona jana usiku anaoga bafuni, hivyo nikaenda kufunga bomba linalopeleka maji, na muda huo nilikuwa na uhakika alikuwa na mapovu mwili mzima na asingeweza kuona. Nilichopanga kama atatembea kama kipofu na mapovu, na uhakika lazima angeanguka, na nilikata umeme. Safi sana, kwa sababu sitaki kuona kabisa anaishi kwenye hii nyumba. Nadhani angekuwa amekufa. Ndiyo, ila usijali, nimepata mpango mwingine ambao utafanya kazi vizuri. Una uhakika? Na uhakika kwa sababu huo mpango ni mkubwa na nitakuwa adui yake mkubwa kwenye maisha yake. Na kuamini Ngozi, kwenye hii nyumba lazima afe. Kisha akamwambia madam, nina habari nyingine. Sawa, na kusikiliza. Ni nini iko? Si unajua mimi napenda kusambaza taarifa mpya. Najua, endelea. Lakini madam, hii habari inamuhusu mwanao Liam. Inaonekana anaanza kumpenda Olivia. Hapana, inaonekana Olivia ndiyo anamshawishi kihisia Liam. Nimeliona hilo. Nini? Ndio hivyo, ni malaya sana. Ameanza na mume wangu, sasa mtoto wangu. Anazidi kusambaa kwenye nyumba kama ugonjwa. Lazima ni mwadhibu. Unaweza kwenda Ngozi. Na kuamini madam, lazima afe kwenye nyumba. Madam akawa kasirika, maana Olivia anazidi mipaka. Akiwa jikoni Olivia anapika, Liam akaja jikoni, akawa anamwangalia Olivia anavyopika. Olivia alivyogeuka akagongana macho na Liam, akamsalimia za jioni nzuri, kwa sababu ya harufu ya unachopika ni kama tangazo la jamii. Samahani, sikujua kama kutakuwa na mtu yoyote hapa. Akamuuliza unapika nini? Supu ya samaki yenye pilipili, kwa sababu nisingeweza kulala na mama yangu anapenda kunipikia hii supu niwe nakula, hasa wakati nyumba inapokuwa haijatulia. Akamwambia harufu yake ni nzuri, inaonekana sijawahi kula na mimi nahitaji. Unataka kula chakula changu? Ndiyo, nafikiri chakula chako ni kitamu. Je, umewahi kukata mboga mboga na ndizi? Sijawahi, ila nafikiri nitaweza. Liam akamsogelea kwa ajili ya kukata. Kumbe dirishani beki tatu Ngozi anahangaika na mti anapeleka kwenye supu ya Olivia. Sijui lengo lake ni nini. Mara akatokea mlinzi Friday na kumuonya anachotaka kukifanya na kumwambia aondoke. Kumbe Liam hajui kukata vizuri. Akamwambia sio mbaya, akampigia makofi. Huku mama anafoka, unadanganya mama, kweli sijui chochote juu ya mkufu wa Diamond. Umekuja kwenye nyumba yangu bila chochote isipokuwa perfume ya kujipulizia mapaja yako na machozi ulionayo. Sasa umeingia kwenye drawer yangu kama panya, na hayo ni makosa familia uliotokea. Mbona sielewi? Liam akauliza nini kinaendelea? Muulize awala baba yako, muulize uko wapi mkufu wangu wa almasi, kwa sababu amekuwa panya anayenusa kila kona ya nyumba. Mama, unachofanya sio vizuri, hilo ni kosa kubwa na nitalithibitisha kwako, nitalithibitisha kwamba huyu ni panya anayenusa kila sehemu ya hii nyumba. Akamwita Ngozi kwa nguvu, njoo. Alipokuja akamuuliza, nini umeniambia dakika chache zilizopita? Ngozi akawa mpole, akawa anasikitika kwanza, kisha akasema binadamu kweli wabaya. Akamwambia nilipanda juu nikamwona Olivia akiingia chumbani kwa madam, nilijificha hakuweza kuniona. Wakati namwangalia akaingia taratibu, mara nikamwona ghafla ametoka na kitu cha thamani. Laimu akamgeukia, mimi ulikuwa wewe, nilikuambia huyu ni paka anayenusa kila sehemu ya hii nyumba, twende tukasachi chumbani kwake. Akamuuliza unawaruhusu waende chumbani kwako? Kwa nini wasiende? Ikabidi waende na wao. Walipoingia chumbani, moja kwa moja wakaanza kutafuta mkufu ulipofichwa, wakawa wanatafuta kila sehemu. Inawezekana vipi msichana mzuri kama wewe unakuwa mwizi? Beki tatu akafunua shuka na kukuta kiboksi na kupiga kelele, mama! Ha, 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 ha. Usikose kufuatilia sehemu ya pili na ya mwisho, ila usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya African Fix.